Mimi naitwa Mzee Omari kutoka Kondoa.
Kutokea Kondoa umekuja Ilazo kufata upako.
Nimekuja hapa kufuata mafuta pamoja na maji ya upako.
Karibu sana, bila shaka umeshahudumiwa. Sasa baba yangu kutokea Kondoa, naamini kwamba umeshasikia taarifa za Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer kuja Dodoma.
Ndiyo. Atakuja lini? Yaani atakuja hapa au wanategemewa kuja labda baadaye?
Aha, mtumishi wa Mungu Apostle Boniface Mwamposa Bulldozer atakuwepo Dodoma kwa siku 3 katika kongamano kubwa kabisa la Operation Washa Taa katika jiji la Dodoma, sambamba na malango yako kufunguka, ambapo atakuja siku ya Alhamisi ya tarehe 18, atakuwepo pia Ijumaa tarehe 19 na Jumamosi tarehe 20 pale katika viwanja vya wazi jirani kabisa na uwanja wa Wajenzi. Hii ni taarifa ambayo nakupatia sasa kwa mara ya kwanza na unaisikia.
Na mimi ndio naisikia kwa mara ya kwanza.
Aha, karibu sana. Na bila shaka kutokea Kondoa, njia ndo hiyo hiyo.
Ndio. Ndio hiyo hiyo.
Njia ndo hiyo hiyo ambapo kongamano litafanyika pale viwanja vya wazi.
Sawa sawa. Kwa hiyo sawa.
Ukitokea Kondoa vile unamwambia tu Konda nishushe kituo cha Wajenzi. Ukishuka pale moja kwa moja ni jirani kabisa na Wajenzi pale.
Pale stendi tunayoshukia pale, stendi maarufu. Stendi inaitwa stendi ya Machame.
Hapo hapo sasa kabla hujafika Machame pale kwa nyuma hapa.
Kwa nyuma kidogo.
Ehe, uwanja wa Wajenzi pale unashuka pale kituo cha Wajenzi, unakuja kwenye kongamano.
Sawa.
Upo tayari?
Nipo tayari. Kwanza kuna kipindi nilisikia anakuja, anakuja, nikataka kuja tena, baadaye akasema imeahirishwa.
Mwaka jana ile 2025.
Ehe. Sasa kama atakuja basi na mimi itabidi nije kwa ajili ya kuombewa, kwa ajili ya kupata na huduma mbalimbali hizi za maombezi.
Ndiyo. Ndiyo. Wewe katika kongamano hili sasa za siku 3, ili kongamano la siku 3, natamani Mungu akutendee nini?
Mimi hapa na ugonjwa wa kisukari wa siku nyingi. Huu ni mwaka wa 20. Hata hivi nimekuja leo kuchukua dawa za hospitali tu. Lakini nimetumia hizo dawa bado ugonjwa upo. Sasa nikasema mtume kama atabahatika aje, basi nitakuja ili aniombee pamoja labda na magonjwa mengine, basi nitafurahi sana kuja kuombewa.
Una imani kwamba kupitia hizi siku 3 Mtume akiachia upako pale utapona?
Mimi nina imani nitapona kwa sababu mara nyingi huwa tunaangalia wenzetu kwenye video. Wengine walikuwa wanaumwa magonjwa wamehangaika kama ninavyohangaika kwa waganga mbalimbali, mahospitali, lakini hawakufanikisha kupona.
Ndiyo.
Ila walipokuja kuombewa na mtume, wao wenyewe wanathibitishia kwamba walipona.
Ndiyo, ndiyo.
Halafu wamepata tu wengine, yani mtu anakuambia nilikuwa sina kitu, alikuwa na mtaji mwanzo ukaisha, baada ya kuombewa akawa amenunua hata magari. Kuna mmoja wa Mwanza nilimuona anasema amenunua gari tatu, mabasi matatu ya abiria na nyumba amejenga nzuri, unaziona, kwa sababu tu ameombewa na mtume.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata mimi nikija nina imani kubwa sana na mtume.
Utukufu kwa Mungu, msikilizaji. Baba hapa ana imani kwamba ujio wa mtumishi wa Mungu siku 3 Dodoma zitaenda kumbadilisha kutoka kuwa mgonjwa na kuwa mzima, maana malango yake ya afya yataenda kufunguka. Baba pale sasa nyumbani, naamini ndo taarifa umeipata hapa kwa mara ya kwanza. Upo tayari kwenda kuwajuza marafiki majirani pale nyumbani?
Yaani mimi kule nyumbani kuna vijana waliniambia Mwamposa anakuja Dodoma. Ndio hicho kipindi ninachosemea cha mwaka jana. Baada ya siku ngapi wakasema ile wameahirisha sijui namna gani hata kuja. Basi na mimi nikawa sikuja. Kwa hiyo nina imani kwamba endapo atakuja na mmenijulisha mpaka tarehe na siku, mimi mwenyewe nitaisubiri kwa hamu hiyo tarehe, nije mpaka nionane naye aniombee.
Na upo tayari kwenda kuambia majirani pale nyumbani kwamba mtumishi anakuja?
Ule nipo tayari sana. Wale vijana walioniambia kipindi kile nitawapelekea taarifa, niwaambie mna habari ile mlioniambia kipindi kile.
Ehe. Ndiyo.
Wakisema Hatuna. Basi nitawatajia tarehe kwamba atakuwepo siku ya Alhamisi tarehe 18 ni mwezi huu, mwezi wa 6.
Ndiyo. Haswa. Mwezi huu, ndiyo.
Basi pengine tutakuja na wenyewe.
Asante sana baba, Mungu akubariki.
Amina.
Na tunakukaribisha katika kongamano siku ya tarehe 18, 19 na tarehe 20.
Sawa sawa, na mimi nitakuja tu. Na hamu sana tangu mwaka jana ilikuwa nije.
Asante.
Lakini ndio hivyo.
Haya msikilizaji.
Huwa napanga kwenda huko Dar es Salaam, lakini sasa mambo ya ugeni unajua tena. Kwenda kwenye jiji hilo kubwa peke yangu, nakuwa na wasiwasi.
Lakini anakuja sasa.
Lakini sasa akija hapa kwa kweli nitakuwa na imani kubwa na nitakuja.
Amina.
Nitakuja kabisa.
Asante. Yes, nilikuwa napiga story hapa na baba yangu alikuwa hana hizi taarifa za ujio wa mtumishi wa Mungu hapa Dodoma katika kongamano hilo la siku 3 la Operation Washa Taa katika jiji la Dodoma. Hatimaye taarifa ameipata, naye amesema ataenda kuwaambia marafiki zake, ataenda kuwaambia vijana wake kwamba mtume anakuwepo Dodoma.
Kuja Dodoma.
Si ya kukosa msikilizaji kufuatilia, lakini hata wewe ambao unatutazama sasa hizi hapo katika mitandao yetu hii ya kijamii ya Family Radio, tukwambie ukam uje, utapata baraka, hautabaki kama ulivyo.